Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Salum Shabani Bikunzi. Shekhe, nina swali moja na litajielekeza katika namna ya mazishi ya Kiislamu. Hapa tunaona kuna baadhi ya makaburi, ukipita baadhi ya maeneo makaburi ya Kiislamu, baada ya kuwa amekwisha zika, unakuta wanasimika ile miti minne katika pembe zile za kaburi. Lakini wengine wakishazika unakuta ile miti minne hawasimiki, bali wanachukua kibao wanaweka kwa mbele, au wanachukua jiwe wanaweka kwa mbele. Swali langu ni kwamba ni ipi ambayo imethibiti katika dini ya Uislamu? Kwa maana tunajifunza kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye alivyoondoka katuachia Qur'an na nini na Sunna. Sasa ipi ambaye iko thabiti zaidi? Hapa huwa inanichanganya kidogo. Salamu alaikum.
Salam. Alhamdulillah, ile imethibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uweke alama kwa kichwa maiti, sio pembe nne. Na sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaburi mtakiwa akae murabba au akae kama ni hii tuta au tutu, sawa, hii aweke. Lakini Mtume sallam katika wakati amekufa Uthman bin Mad'un, ilikuwa Uthman bin Mad'un ndugu yake Mtume kwa kunyonya, sio ndugu yake kwa damu. Mtume akamwambia sahaba, mchukueni ile jiwe. Akachukua jiwe kubwa, wasahaba wawili watatu wameshinda kuvuta. Mtume akasema wekeni katika kichwa yake ile nijue ndugu yangu amezikwa hapa, nende mwambie dua, na watu wangu kama watakufa watamzika hapa karibu na yeye. Hii hadithi sahihi. Sasa mzuri kuweka kichwani alama, sio pembe nne. Lakini muhimu kaburi asipotee, muhimu mchanga hii asipotee, watu wengine asikanyage. Maana Muislamu amekufa au yuko hai, lazima tumheshimu. Kaburi inatakiwa akae katika ardhi hii. Sio watu wengine wanajenga kaburi kama kulataini birika, sio sahihi. Na Mtume sallam kakataa, anasema usijengeni makaburi na usiwekeni ni tajsisi chokaa ambaye murmaru chokaa. Hii sasa si zina hii. Imam Shafi katika umma anasema na mimi nachukia kujenga kaburi na kupamba kwa chokaa au wengine. Nimesikia Mtume sallam amekataa. Huyu Imam Shafi katika kitabu yake Umm. Sasa hii ambaye ni sahihi, muhimu mchanga asisambaratike, abaki watu waone kaburi, asikanyage, lazima tumheshimu kaburi maiti. Mtume katika hadithi nyingine wakati anaingia makaburi alikuwa anavua viatu kwa heshima ya watu melala. Wewe angalia hapa watu melala hapa, unapita na viatu yako. Utabita? Si lazima uvue. Hao melala watu Waislamu. Angalau hii sio wajibu lakini mustahab. اللهم اجعل هذا الجمعة جمعا مباركا، تفرغنا تفرغا ميدا معصوما، لا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما، ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، التف بنا ما جرت المقادير إنك على كل شيء قدير، اشف مرضانا وعاف مبتلانا، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وسلم، والحمد لله رب العالمين.